Bismillahi rahmani rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina wa ba'd. Naam, wapenzi watazamaji, kwa mara nyingine tunawaalikeni katika Al Hidaya Online Channel ambayo ni ukumbusho wa wiki tukiwa na Imam Abbas. Allah aendelee kumhifadhi na aendelee kumpea ilmu kutoa darsa hivi kufanya dawa ifikie watu wengi, na Allah subhanahu wa ta'ala na hatujalie na sisi pia, amin.
Amin, amin.
Naam, kwa siku ya leo tukiendelea na mada yetu Sheikh Abbas, kuhusu Ijumaa, tukaongelelea ya kuwa hiko la Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema ya kuwa ni sunna kusoma Suratul Kahfi siku ya Ijumaa. Kwa siku ya leo ningependelea utueleze kwa muktasari katika Suratul Al-Kahfi kuna habari gani ndani yake?
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Rabbana la tu'akhidhna in nasina au akhtana ya rabbal alamin. Katika Suratul Kahfi nadhani swali lilikuwa limeulizwa katika kipindi kilichopita Sheikh Saad.
Naam.
Nikaahidi kwamba tutakuja tueleze habari za Suratul Kahfi na faida zake kwa mukhtasari.
Naam.
Na hapa pia kuna faida kipindi msomi yoyote ule akiulizwa masuala ya dini asirupukwe tu kujibu pasina kuwa na ule utafiti uliokuwa mzuri wakati wa kujibu masala, kwa sababu dini elimu ni dini, elimu ni dini, na pia elimu ni amana kubwa mbele zake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mm. Kweli.
Sasa mtu asasa madai waangalie haswa sana sana unapokuwa unaulizwa masuala ya dini, ile swala ambalo ni kwamba hawana ufafanuzi nalo vizuri, wasiharakiti kujibu, bali wachukue muda kufanya utafiti ili waje kuleta majibu yaliyokuwa sahihi mbele za umma, kwa sababu hii ni amana mbele zake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Kwa hiyo katika Suratul Kahfi kuna habari za visa vinne.
Naam.
Kuna visa vinne ambavyo vimetoaja ndani yake. Kuna kisa cha Ashabul Kahfi, watu wa pangoni ambao walikaa miaka 309 ndani ya pango.
Naam. Ndani ya pango.
Kuna ambao wanasema labda ni miaka 300, lakini kauli sahihi na yenye nguvu, watu hawa Ashabul Kahfi walikaa ndani ya pango kwa muda wa miaka 309, na pia walikuwa ni wasaba na mbwa wao wanane.
Naam.
Kwa hiyo watu wa saba na mbwa ukimjumlisha wanakuwa watu wangapi? Inakuwa watu wanane. Kwa hivyo hizi ni habari za kwanza zimetajwa kwa ndani ya Suratul Kahfi, Kisa cha watu wa pangoni Ashabul Kahfi, na pia kumetajwa ndani yake sahibu aljannatain.
Naam. Na kwa muktasari tu pia utueleze hawa Ashabul Kahfi ni nini ilifanyika mpaka wakaingia pale katika pango mpaka wakamaliza hizo muda mrefu sana, miaka 300 ni mingi sana sana.
Miaka 300 ni mingi, kwa sababu watu walikaa humo na baada ya kuwa wamemaliza hiyo miaka 309 walitoka hapo na kwenda kuangalia mazingira ya mji, wakapata yamebadilika mpaka generation nyingine kabisa.
Naam. Kweli. Kweli.
Yaani wale watu ambao walikuwa zama zao zile before waingie huko katika pango, si wao tena, ni wengine, generation nyingine imekuja, mpaka mtu anakuja angalia mandhari hakuna tena, si ile ya kitambo, ni nyingine, hali imebadilika, mandhari imebadilika.
Naam. Ndio.
Ala kuli hali, kwa kuokoa muda pia nikielezea kama kisa cha pili ambacho kiko katika suratu hiyo ni kisa cha ashabu aljannatain, kisa cha mabustani mawili, na inasemekana kwamba ahaduhuma alikuwa ni muumini ambaye Allah alimjaribu kumpa mitihani katika riski na mali, lakini akawa amefanyaje?
Naam. Naam. Naam.
Akawa ameridhia na kadha yake Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Na pia wa akharu, na mtu mwingine katika hao ashabu aljannataini, yasemekana kwamba alikuwa ni kafir. Mungu alimfungulia riski akamfungulia mali katika hali ya kumjaribu na kumpa mitihani.
Hicho ni kisa cha sampuli ya pili ambacho kinapatikana katika Suratu Al-Kahfi. Kisa cha tatu ni habari za Nabii Musa pamoja na Al-Khadir. Na huyu Al-Khadir kuna itilafu kati ya maulamaa, wanasema kwamba baadhi yao alikuwa nabii, wengine wanasema kwamba hakuwa nabii, alikuwa ni mja mwema. Na pia inasemekana kwamba ndiyo a'lamu ahli al-ardhi, na pia huyu Al-Khadir ndiye mjuzi zaidi katika watu wa ardhi, ndivyo inavyosemekana.
Naam.
Na pia kisa cha nne katika Suratul Kahfi ni kisa cha Dhulqarnain. Dhu Alqarnain, huyu alikuwa kana malika min almuluk fil ardh. Dhulqarnain alikuwa ni mfalme miongoni mwa wafalme katika ardhi, na ni mtu ambaye alifanya dawa kulingania watu katika Uislamu, na ile dawa yake ikawa na nguvu. Fanashara alislamu, Uislamu ukazagaa ukaenea kutokana nani na dawa ya Dhulqarnain ambaye alikuwa ni mfalme miongoni mwa wafalme katika ardhi. Na pia paka akafanyaje? Jambo lingine pia alilofanya katika kufanya dawa yake akanani hii akaangamiza, unaona, fatamaa alkufra wa ahlahu, akaangamiza ukafiri na watu wake, wa aana almadhlum, na kawasaidia waliodhulumiwa, wa aqama aladlu, na uadilifu ukasimama.
Naam. Allah.
Huyu Dhulkarnain alifanya kazi kubwa kuwaita watu katika Uislamu. Haya yote yakapatikana katika jitihada zake za kufanya dawa. Kwa sasa hizi kwa muktasari ni visa sampuli nne vimetajwa ndani ya Suratul Kahf. Cha kwanza ni Ashabul Kahfi, watu wa pangoni.
Naam.
Kisa cha pili Sahibu Aljannataini. Kisa cha tatu habari za Nabii Musa na Al-Khadir, na kisa cha nne ni habari za Dhul Qarnain.
Naam.
Ama faida zake, ama wakati ambao mtu anafaa kusoma Suratu Al-Kahfi.
Naam. Hiyo ndio ilikuwa swali yangu ya pili, tueleze wakati wa ambao tunafaa kusoma Suratul Kahfi siku ya Ijumaa.
Oh, naam, naam. Suratul Kahfi inaanza kusoma siku ya Ijumaa pindi tu imeingia usiku wa Ijumaa, siku ya Alhamisi magharibi ikiingia tayari usiku umeingia.
Naam. Naam. Ah,
Kuanzia sasa hapo wakati wa magharibi kuendelea hadi kuzama jua siku ya Ijumaa, hiyo wote ni muda wa nini wa kusoma Suratu Al-Kahfi.
wa kusoma. Naam, na basi faida ya Suratul Kahfi pia utueleze.
Faida zake zimekuja kwamba katika hadithi ambayo ni sahihi kwamba man karaa surata Al-Kahfi fi yaumi aljumuati adhaa lahu, mwenye kusoma Suratul Kahfi siku ya Ijumaa adhaa lahu minan nuri ma baina aljumaatain, ni kwamba mwenye kusoma Suratul Kahfi siku ya Ijumaa ni kwamba ataangaziwa kutokana na nuru kati ya Ijumaa mbili. Bimaana ukisoma tuseme leo ni Friday, ukisoma Suratul Kahfi utakuwa katika nuru mpaka Ijumaa nyingine.
Naam.
Hiyo ni katika faida ya Suratul Kahfi. Na pia hadithi nyingine pia akasema kwamba man karaa Suratul Kahfi kanat lahu nuran yaum alqiyama, atakayesoma Suratul Kahfi itakuwa kwake ni nuru siku ya Kiyama.
Kia.
Kwa sasa Suratul Kahfi kisomo chake ni sababu ya mtu kupata nuru. Faida nyingine ya Suratul Kahfi ni katika hadithi kwamba man hafidha ashara ayatin min awwali suratil Kahfi, mwenye kuhifadhi aya 10 za mwanzo wa Suratul Kahfi, usima min ad-dajjal, ni kwamba atakingwa kutokana na Masihi Dajjal, bi maana zile fitina zake Mungu atamkinga.
Dajjal.
Kwa fi riwaya kwamba min akhiri suratil Kahfi, ukisoma pia zile sura za zile aya za mwisho katika Suratul Kahfi ni kwamba utakingwa na fitna za Masihi Dajjal.
Dajjal.
Hizi ni faida kubwa muhimu sana katika faida ya kusoma Suratul Kahfi, bi maana unakuwa katika nuru kati ya Jumaa hadi Jumaa nyingine, na pia itakuwa nuru kwako siku ya Kiyama, na pia unakingwa ikiwa kama umehifadhi aya za mwanzo za Suratul Kahfi ama aya za mwisho za Suratul Kahfi, ni kwamba utakingwa na fitna za Masihi Dajjal.
Masihi Dajjal.
Naam.
Naam, na katika siku ya Ijumaa pindi ambapo khatiba ako katika kuhutubu na amemaliza kisha naomba dua, je, imekuja ni lazima watu wanyanyue mkono wakisema amin?
Kunyanyua mikono wakati wa dua khatibu akiomba siku ya Ijumaa si katika suna ya Mtume, si katika suna ya Mtume.
Naam.
Mtume alikuwa akiomba dua kwenye hutuba akiwa kwenye mimbari, alikuwa akiashiria kwa kidole chake hivi, ona, akiashiria kwa kidole chake cha shahada, kwa mfano rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaba nar.
Naam.
Ananyanyua kidole chake cha shahada akiashiria kwa juu, si kwa kufanya hivi mikono. Hakufanya hivi Mtume wakati akiomba dua akiwa kwenye mimbari siku ya Ijumaa, isipokuwa tu wakati akiomba dua ya mvua, dua ya mvua, hapo ndipo alikuwa akiinua mikono namna hii, anaomba dua, Allahumma aghithna, Allahumma aghithna, Allahumma aghithna, au Allahumma hawa ilaina wala alaina, wakati akiomba dua ya mvua. Lakini dua ya kawaida tu alikuwa akiomba dua na huku akiashiria kwa kidole chake. Ndio sunna ya Mtume pindi akiomba dua kwenye mimbari akihutubu siku ya Ijumaa.
Naam, na katika siku ya Ijumaa tumeambiwa ya kuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kuwa kunayo daraja ya wale ambao wanahudhuria msikitini siku ya Ijumaa. Kwa mfano, atakayeingia wa kwanza atakuwa na daraja lake hivyo, ya pili mpaka watatu mpaka hivyo hivyo. Sasa ningependelea unieleze ya kuwa hipi muda wa kwanza katika siku ya Ijumaa. Tuseme sasa mtu anataka kukuja katika ile muda wa kwanza siku ya Ijumaa.
Imekuja hadithi inasema kwamba mwenye kuingia siku ya Ijumaa saa ya kwanza anapata thawabu za mtu ambaye ametoa sadaka ya ngamia. Saa ya pili unapata thawabu za mtu ambaye ametoa sadaka ya kondoo, na saa ya tatu mtu ametoa sadaka ya nini? Ya kuku, na saa ya nne mtu anasabia kwamba ametoa sadaka ya yai. Unaona? Sasa ni vipi sasa mtu atakuja kutambua ile saa ya kwanza? Ni vipi mtu atajua ile saa ya kwanza ya kuingia siku ya Ijumaa msikitini ili apate thawabu kama hizi? Anasema ulama kwamba pindi tu jua likichomoza siku ya Ijumaa, likichomoza hapo jua, hapo sasa ndio saa ya kwanza inaanza kuhesabiwa, na huyo muda ukiingia msikitini kwa ajili ya swala ya Ijumaa utakuja kupata zile thawabu za mtu ambaye ametoa sadaka ya nini? Ya ngamia, insha Allah. Hii ndiyo kauli ya wanachuoni katika kuelezea ile saa ya kwanza ya siku ya Ijumaa mtu kuingia msikitini inaanza wakati gani? Pale tu jua ikichomoza siku ya Ijumaa na mtu akiingia msikitini kwa ajili ya sala ya Ijumaa, hapo atakuwa amepatia muda wa saa ya kwanza kuingia msikitini hiyo siku ya Ijumaa.
Naam, na basi katika siku ya Ijumaa ni muda mgani kiama itasimama?
Kuja katika hadithi kwamba wala taqumu saatu illa fi yaumi ljumua, na wala kitosimama kiama isipokuwa siku ya Ijumaa. Hina tusbihu hatta tatlua ash-shams, kwamba akitosimama kiama isipokuwa siku ya Ijumaa. Sawa, hina tusbihu, pindi tutapokuwa tu kumekucha siku ya Ijumaa, siku ya Ijumaa kupambazuka asubuhi, hata tatlua ash-shamsi, mpaka kuchomoza kwa jua hadi kuzama kwake.
Naam.
Unaona, hapo ndipo maulama pia wanaelezea ndiyo wakati ambapo kiama kitakuja kusimama hiyo siku ya Ijumaa.
Naam, asante sana ustadhi kwa maelezo ambayo tumekuwa nayo katika ukumbi yetu, tukianzia swala ya Ijumaa na tumemalizia ikiwa ni part 3, tukiangaza yale ambayo tunafaa kufanya ndani yake, na basi tukuwe wenye kushare ndiposa ifikie watu wengi. Kunao watu wengi ambao labda hawajui vitu ambavyo wanafaa kufanya siku ya Ijumaa. Tumeieleza na kisha ikuwe yenye manufaa kwenu na kwetu sisi. Waadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.